Nduru ya fire si fire. Wapi mikono ya fire si fire? Asante. Watu wa Kongasis muko sawa? Your Excellency, hii Kongasis ni Kenya ndogo. Iko Mkikuyu hapa, iko Musamburu, iko Mturukana, iko Mukisii, iko Mumasai, iko watu wote katika hii jamii. Na Your Excellency, hatujawahi kuona lami imeingia kwa vijiji kuliko hii lami. All the way kutoka Elementaita. Kinyasa imekuwa suruali mrefu ama haijakuwa suruali? Kinyasa iko sawa sasa? Imeenda mpaka chini. Your Excellency, hatuchukui kama ni kawaida. Wewe ulikuja hapa ukiwa deputy president hapa Kongasis, umerudi tena na tulikuwa na wewe last year upande ule mwingine. Hatuoni kama ni kawaida. Ulitoa promise 2016, saa hii imetimika Your Excellency. Hii barabara itafungua eneo hili ishikanishe na Naivasha na Narok, na hao watu si wazembe, watafanya kazi na watatoa mazao yao. Jambo la pili, Your Excellency, allow me nikushukuru sana. Wakati kulikuwa na nduru mambo ya mashamba hapa, mimi nilikutafuta mchana na usiku na unajua, na nikamwambia Your Excellency, hawa watu wamekaa hapa 45 going 50 years, wamejenga mashule, tumezika watu wetu hapa, tuko na mpaka ma chiefs na ma assistant chiefs. Your Excellency, watatolewa waende wapi? Watoto hawajui mahali pengine ni hapa. Your Excellency, sisi tunaamini maneno yako, vile umesema hiyo jambo imeenda iko sambamba na iko sawasawa. Mambo ya giza itaisha. Si His Excellency amesema mambo ya stima iko sawa, barabara iko sawa, mashule iko sawa, na mnajua mashule zetu sasa zinakaa academy huku. Tumefanya Your Excellency kupitia CDF na tumebadilisha maisha ya watoto hapa. Your Excellency, mimi siongei mengi, hawa watu wanakupenda. Hebu nione mikono ya His Excellency the President. Asante sana. May God bless you.